Kwa kweli kitendo kilichotokea kwa Mheshimiwa Rais si kitendo kizuri, lakini ni ishara ya jambo fulani kwamba Wakenya wamechoshwa na serikali hii. Ni ishara, hakijaanza kwake yeye, kimeanza hata kwa marais wa kimataifa kina George Bush, Uhuru Kenyatta pia kilimtokea. Ni ishara kwa raia, kwa sababu raia wana haki ya kutoa mambo kama yale ama ishara kama maandamano na mambo kama yale. Kwa hiyo rais lazima aangalie nini anachowakosea raia wake. Pili, kwa masala ya Gor Mahia na Shabana ni masala ya kisiasa, na hili ndilo ambalo linamhujumu kiongozi wa ODM, kwa sababu yale yanayotokea ndani ya nchi hii, kiongozi wa ODM yuko kimya, ndipo yanayotokea masala kama yale. Na kwa sababu masala ya kimpira si masala ya kisiasa, lakini kwa vile ni Kenya, lolote laingizwa nini siasa. Pili, muungano ule anaosema ndugu yangu TR kwamba Wamunyoro ndio ukombozi ndugu yangu, kwa sababu wale wote ni nyinyi tu hapa wapwani ndio hakuna, lakini Kenya mzima wameikubali kama ile ndio dau litakalomuondosha rais aliyoko mamlakani ndugu yangu. Na kwa hiyo na ishara zote zimeonyesha Kenya kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Kwa hiyo hakuna shaka kwamba Wamunyoro ile aliyoifanya na Ruto kula Aburwa kiatu, ile ni ishara kwamba hawa ndio watakaounda serikali ya Kalonzo Musyoka 2027 ndugu yangu. Na pili, naam,
Swali kwa faida ya bunge. Uhuru Muigai unasema alitupiwa kiatu.
pale pale kisha naam,
Asante. Je, alienda nyumbani ama alirudi?
hakuenda, nakwambia ni ishara ya jambo fulani ya raia wanatoa.
Nauliza, usiweke propaganda hapa. Uhuru Muigai first time ndiye alitupiwa kiatu akipiga kampeni za kuingia 2017.
Naam, naam.
Swali ni moja, Uhuru aliingia ama alishindwa?
Nafikiri Kiswahili si lugha yako. Kiswahili lugha yako ni Kikamba na Kidigo. Nimekwambia ni ishara ya jambo fulani. Ushanielewa ama bado hujaelewa Kiswahili? Ni ishara ya jambo fulani, nimesema mwanzo. Hata George Bush alipopigiwa kiatu hakuondoka, bado yuko mamlakani.
Sawa, alishinda.
Nakwambia ni ishara ya jambo fulani. Sasa sijui nikwambie Kikamba ama Kidigo. Pili, Bwana Spika, naona ndugu yangu,
Mheshimiwa Spika,
naam,
Mheshimiwa wewe sio spika, naongea na spika. Je, mheshimiwa ambaye yuko mbele yetu ana haki ya kudhalilisha spika ambaye yuko mbele, eti amuulize Kikamba ama amuulize kwa sababu haelewi? Kwa sababu sisi tunajua fika rudi ya kwamba hata Uhuru alichukua kiatu na karudi. Mbona yeye hawezi kuenda, hawezi kujibu sawa na kile kilichotokea?
ndio nimekwambia
Anajibu kuhusu hisia, mihemko, propaganda, na kwa vile tu wewe uliweza kuishi kule.
si propaganda ndugu yangu Chaka, nimekwambia ni ishara ya jambo fulani.
Aya, ngoja boss.
Naam,
Nashukuru my deputy president, umemjibu vizuri. Amenzarau, lakini pia hilo level yako na yeye mko sawa, ndio maana mmeinteract vizuri. Asante.
mimi masuala haya ya rais anayozungumza ndugu yangu Chaka, nafikiri Chaka ni mwanagenzi wa siasa, ni mwanagenzi wa siasa, na hili Ruto kitamtokea tu, na hii ni ishara ya Kenya kwamba Wakenya wamechoka na uongozi wa William Ruto.
What is it, Mutuse? Last one.
Nataka niseme hivi, point of information. In 2017 Uhuru akitupiwa ile mawe kule Kisumu kiatu, kulikuwa na ile dhana ya kuwa tulikuwa tumeiba kura ya Raila. Ile ilitokea jana is beyond that. Ile ya 2017 ilikuwa Uhuru ameiba kura za Raila. That is why so people were so pissed. Ya jana watu walimsikiza, lakini alipoanza kusema tunataka kupunguza, hakuachiliwa picha.
Receive another one. Last.
Kuna point of information nataka kupeana. First of all, President alirushiwa kiatu Kuria West, Kehancha. Na ukiangalia sisi Wajaluo, historia yetu na wale jamaa, tukienda left wanaenda right. For example, 2022 tulipigia Raila kura, walipigia Ruto.
2027 walipigia Jubilee kura, sisi tulipigia Raila. Wale huwa ni kama swing votes, sisi tukienda hivi wanaenda hivi, na hiyo chuki huwa inatoka kwa sababu ya nini? Wale watu walikuwa wanataka wapewe kaunti yao, na IEBC watu wa nini, Boundaries and whatever Commission walivyoangalia walikataa kwamba ni sehemu fulani ndogo, ikabidi wawekwe ndani ya Migori County. Sasa hiyo ndo huwa kuna chuki fulani kati ya sisi na hao kwa sababu ya boundary, na wanataka wapewe kaunti yao.
Mimi naona hawa watu wa Munyoro hawana ajenda. Jana kulikuwa na makundi mawili pale yanazozana. Hicho kiatu haikuwa ya Ruto. Nyinyi tu mnalala mkiota mabaya yatokee. Shindwe, choma Yesu.
Mimi nikikurejesha,
Umenipoa, ngoja ngoja. Wewe umetueleza nini?
mimi nikizungumzia tena, nikiwafafanulia zaidi kuhusu masala ya kiatu, nikimweleza naam,
Profesa, ndipo ukae. Naomba utueleze.
naam,
Majina yametokezea. Kuna Kamau somebody. Kulingana na mitandao hatujui kama ni propaganda ama ni ukweli. Naomba utuelezee. Kule ni sehemu ya Wakuria, Wajaluo na hiyo kabila nyingine. Hawa Wakikuyu alitoka wapi? Pili, tuna uhakika gani kama si wale wapinzani walistrike hiyo deal ili kuchafulia jina ya watu wa baba kwa sababu baba yuko kwenye serikali? Hebu tufafanua zaidi.
hapo mimi siwezi kwa sababu kuna intelligence wanafuatilizia, usinifanye nikatiwa ndani. Ndio nikakwambia ni jambo, ishara ya jambo fulani. Sinaogopa, sina itibati, nazungumza mambo wana itibati.
Thank you. Tuje Konda City.
Pili, nikikuuliza, nafikiri mwakumbuka pia kilichompata, mumezungumzia ndugu yangu Tiara amesema kuhusu wao na Wakuria wakenda left wanaenda hivi. Mimi nakwambia na wale wa kwenu Kwale Mr. Speaker waliompiga Raila Odinga bakora mpaka Sonko akainunua, wale ni ishara gani?
Hiyo si mada ya leo.